Naam, hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Taarifa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum, mchezaji wa Dar es Salaam Afrika dhidi ya Young Africa. Kama unavyojua mambo ni mengi muda mchache sasa. Kulikuwa na taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mamake Feisal akilalamika kuhusiana na namna ambavyo Feisal alikuwa anaishi maisha ya shida pale Jangwani. Sasa kesi yao ilikuwa imeendelea leo tena baada ya mwanzo kamati ya hadhi za wachezaji kutoa maamuzi kwamba Feisal mchezaji wa Yanga yeye alikata rufaa. Kwa hivyo leo ilikuwa inasikilizwa tena na taarifa rasmi hii kama ninavyokusomea. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2022 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapito, yani review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young African, kamati ilivyowasilishwa na muombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Afrika. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pamoja zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapito review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali na hivyo inatupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusiana katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Machi 2, 2023. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na Feisal Salum na shauri lake hilo ambalo limetolewa mapema leo jijini Dar es Salaam. Bye bye. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe.